Haleluya. Ambia jirani, tumekuja kuahirisha hiyo mipango ilikuwa imepangiwa, hiyo matanga ilikuwa imepangwa kwenu, hiyo matanga ilikuwa imepangwa kwa kazi yako, tumekuja kuiahirisha siku ya leo. Bwana asifiwe. Nasema tumekuja kuahirisha mipango yote ya shetani. Luka 7 mstari wa 11. Mahali popote Yesu alikuwa anaenda, alikuwa anafanya mambo mazuri, alikuwa anaacha kama amebariki wale wako pale. Bwana asifiwe. Mahali popote Yesu alikuwa, baraka zilikuwa zinabaki pale.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Hata Brighton tunamkaribisha hata yeye, si ni kweli?
Amen. Kabisa.
Hata yeye awe wa hapa.
Mmoja wetu.
Yeah. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mtoto wao yule mdogo
Amen.
Mwathani agoco.
Amen.
Na wale sijawahi wapokea kama wa hii kanisa, kuna baraka Mungu anataka kumimina kwa hii kanisa, na ikishuka kama uko nje hujapokewa kwa kanisa, unaweza miss kwa hiyo baraka, si ni kweli?
Amen. Amen. Yes. Ni kweli.
Wale walikuwa hapa Wednesday na wale walikuwa hapa asubuhi ya mapema, mnajua vile nasema. Kuna baraka ziko kwa njia na ziko kwa mlango.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wale walikuwa kwa ibada ya asubuhi masaa ya 6 tulikuwa tumeanza maombi.
Yes.
Amen.
Amen.
Tulisema tumekataa kuzuiliwa.
Amen.
Ile milango ilikataa kufunguka.
Yes.
Kama haifunguki cha uzuri itafunguka na nguvu.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi hapa Chiaredi alitusomea neno akatuambia katika kitabu cha Mathayo ya kwamba Yesu hakukuja kuleta nini? Amani.
Amen.
Alikuja kufanya nini? Kuleta vita. Imagine. Kwa hivyo kama
Nafikiria.
unafikiria Yesu alikuja kuleta uzuri, alikuja kuleta vita katikati ya msichana na mama yake.
Ndio. Yes.
Anataka kusema namna gani? Maandiko inataka kusema namna gani? Vita inatoka wapi kati ya mtu na mama yake? Kati ya mtu na mkwewe inatoka wapi? Utajua ukweli, nayo ukweli itakutoa kwa utumwa.
Amen.
Utajua ni nani anakuroga, utajua ni nani anakuendea, utajua ni nani ameiba nyota yako.
Yes.
Kwa hivyo hapo vita itaanza, sio physical, ni spiritual.
Ndio. Yes. Hapana. Amen.
Ukijua nani anatumia nyota yako, utasimama na upigane vita.
Ndio. Amen.
Sema kuanzia leo, mwenye ako na nyota yangu lazima aiachilie.
Kuanzia leo mwenye ako na nyota yangu lazima aachilie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wako hapa walikuwa hapa asubuhi na Wednesday, mnajua ile kitu tunasema, kuna baraka ziko kwa mlango.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna blessings ziko kwa mlango, lakini kuna mamlaka katika rohoni inaona hizo baraka, ina divert.
Yes. Ndio. Yes.
Kweli au uongo?
Ni kweli.
Si tulikuwa hapa ama si ukweli Francis?
Yes.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Si ulisikia na masikio? Mwathani agoco ya kwamba kuna blessings zinakuja, lakini shetani anaona katika rohoni, anakuja kudivert.
Amen. Yes.
Yako ni lazima waachilie.
Amen.
Nasema baraka zako lazima waachilie, na kwa sababu tunajua hawawezi kuachilia na amani, tutapigana vita.
Yes. Amen. Kabisa.
Unafikiria ataachilia kimchezo?
Hapana.
Atamwambia achilia, aachilie? Hawezi kubali.
Yes.
Firauni alikataa kuachilia Israeli mpaka Mungu akatoa silaha za akiba.
Yes.
Inatulanyitana?
Yes.
Mpaka Mungu akatoa nini? Silaha za akiba.
Silaha za akiba.
Hizo ni gani? Alitoa nini? Alipiga Misri na nini? Na damu. Si ni kweli? Chura. Giza. Imagine silaha za Mungu sio za mwili, ni za kiroho. Bwana sifiwe.
Amen.
Chura anawapiga na chura nchi mzima mpaka waachilie Israeli. Imagine ni Mungu anatumana na Firauni anauliza. Sasa Mungu ni nani unaniambia mambo yake? Huyo ni Firauni anauliza hivyo. Sasa wewe ukiitisha shetani cha uzuri unafikiria atakupatia?
Hapana.
Mpaka atwangwe, aachilie mali yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuja kuwahirisha.
Yes.
Inueni mkono. Hapa asubuhi wale walikuwa hapa, kuna mambo Mungu alifunua. Kuna watu wa familia wanataka kutegwa na accident.
Nyumba moja wakufe watu wangapi?
Watano.
Watu watano. Na hawa watu wako Githurai. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni familia lakini imetegwa. Kuna mtu anataka kutoa kafara na amepangia watu wako Githurai. Ukisikia Githurai, ujue tuko na Githurai, tuko na 44 na maeneo ambayo iko karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tukanzo hiyo mipango.
Yes.
Inua mkono wako. Baba, katika jina la Yesu, hawa wapendwa pamoja na familia zao, mitego ilikuwa imetegwa na shetani, tumeiondoa katika rohoni.
Yes, Lord. Ndio Bwana. Yes, Jesus. Yes, Lord. In the name of Yes, Jesus.
Kila roho ya accident katika Thika Road ambayo shetani amepanga, tumeiondoa katika anga katika jina la Yesu.
Yes, Jesus. In the name of Jesus. Yes.
Hawa waabudio shetani waliokuwa wanataka kutoa kafara juu ya hawa watu, tumeiondoa katika ulimwengu wa kiroho kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Oh, yes. Yes. Yes, Jesus. In the name of Kwa jina la Amen. Amen. Amen.
Katikati yetu, familia zetu, hakuna mtu atakufa.
Amen.
Wewe hautakufa.
Amen.
Familia yenu hakuna mazishi huko.
Amen.
Tumeiondoa katika angani kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka tumepewa zimeibiwa katika rohoni.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu amekubali kutubariki, lakini shetani amesimama katika ulimwengu wa kiroho na anatumia macho yake kuangalia zile baraka zinakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ana divert. Leo tunarudisha kile ambaye kimeibiwa.
Yes. Amen.
Kama vile Yesu alipokutana na huyu mama akilia na akaahirisha hiyo mazishi ya mtoto wake, hata wewe leo ile mipango walikuwa wamepanga, Mungu ataiondoa.
Yes. Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inasemaje katika hiyo maandiko ya Luka?
Luka 7 mstari wa 18. Wanafunzi wa Yohana
Luka ngapi?
10.
Cherede.
Luka 7 mstari wa
11. Nilikuwa nimesema gani?
Luka 7.
Ehe, nilikuwa nimesema ngapi? 11. Yes.
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitayo Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia vile maandiko inasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja Yesu na wanafunzi wameingia katika mji wa Nain
Ndio.
Naini.
wakiwa wamefuatana.
Ndio.
Amen.
Amen.
Yesu Kristo akakutana na umati kwa geti.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanatoka Nairobi, wako KU, KU mochari.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mama mmoja ambaye bwana yake alikuwa amekufa.
Ndio.
Amen.
Amen.
Sasa ni mazishi ya mtoto wake ambaye alikuwa moja peke yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasemaje tukiendelea kusoma ya kwamba wakati Yesu alifika pale kwa marango na akaona umati mkubwa umebeba jeneza wakienda kuzika mtoto ambaye mama yake hana mwingine.
Yes. Amen. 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 Yes.
Yesu akasema hapana, ndoka gutiria mathiko maya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasema nimekuja kuahirisha hii kilio.
Yes. Oh, yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuja kuahirisha hii biashara imepangiwa kuuliwa.
Amen.
Watu wameenda kuzika huyu mtoto na rasia walizika baba yake.
Ndio. Yes.
Sasa mama yake amebaki bila mtoto na bila mume.
Ndio. Yes.
Angalia hiyo. Ehe, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anaona kabisa huyu mama ako na huzuni mpaka kuna watu wamemzingira wakimwambia pole, lakini wenye wanamwambia pole ndio wanajua kile kinaendelea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kinakula mtu kiko katika nguoni mwake.
Yes.
Kikulacho kikulacho.
Kinguoni mwako. Kinguoni mwako.
Usiende kutafuta shida zako bali.
Hapana.
Kwanza angalia katika wale wamekuzunguka.
Yes.
Wale ni familia, wale ni marafiki, wale mnafanya kazi na wao, waangalie vizuri.
Ndio. Yes. Ndio. Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasemaje?
Alikuwa mjane na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia, usilie.
Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipomuona akamhurumia.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia usilie tena. Siwaambie jirani usilie tena.
Usilie tena.
Umelilia ndoa sana, umelilia kazi sana, umelilia pesa sana, umebebeshwa madeni sana.
Yes. Usilie tena. Usilie tena. Yes.
Ambia jirani usilie tena.
Yes. Amen.
Usilie tena.
Kile Yesu ataguza lazima kitafufuka.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote ambacho kinaguswa na mkono wa Yesu huwa kinafufuka.
Yes. Amen.
Sio kazi ifufuke, sio kazi yako ifufuke, sio ndoa ifufuke, sio huduma ifufuke.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akagusa lile jeneza, wale waliokuwa wamelibeba wakasimama.
Yes. Amen.
Ikawaje?
Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema, kijana,
Nakwambia inuka.
kazi nakwambia, ndoa, biashara.
Inuka. Inuka. Inuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile Yesu atagusa, kile Yesu atanenea, lazima kitasimama.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kijana ambaye alikuwa amekufa na amepelekwa kuzikwa, atwaragwo gĩcagi, alikuwa anapelekwa shambani, atwaragwo mũgũnda, na mama yake hapa ni kulia, na hapa kuna mtu kazi yako inaelekea kwa kaburi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ni kweli.
Tumekuja kuahirisha, tumekuja kuahirisha.
In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Kuna mtu yuko hapa unataka kukaa kwa nyumba bila kazi, tumeahirisha mipango ya maadui.
Oh yes. Ndio. Yes. In the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu ambaye ako kwa nyumba na amekosa kazi, nimefungua milango katika rohoni.
Ndio. Oh yes. Amen.
Nasema nimeamrisha katika ulimwengu wa kiroho, hiyo milango iliyofungwa nimeifungulisha sasa.
In the name of Jesus. Yes. Ndio. Ifunguke.
Ninatangaza ifunguke katika jina la Yesu.
Ifunguke. Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kile ambayo Yesu atagusa lazima kitafufuka.
Oh yes. Amen.
Kile ambacho kitapitia kwa mikono ya Yesu lazima kifufuke.
Oh yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nani huyu amekuzingira? Nani huyu amekufuata? Haleluya.
Amen.
Yesu akaangalia, akaona huyu ni mama amejaa huzuni, ndani yake ni machozi.
Ndio. Yes. Yes.
Walizika bwana yake last year, sasa ni mtoto wamekujia.
Ndio. Yeah.
Hawa wachawi lazima kuachilie.
Kwa jina la Yesu.
Nasema hawa wachawi lazima kuachilie, lazima waachilie hii kazi, hata kama ni wachawi wa kiroho, hata kama ni manabii, hata kama ni mapepo, hata kama ni Illuminati, lazima wakuachilie.
Waachilie. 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 In the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatupiganagi na mwili.
Hapana.
Silaha zetu sio za mwili.
Yes. Hapana.
Galatia ni 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wagalatia ngapi?
Tatu.
Tupatie microphone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu huwa wanaroga wengine.
Yes.
Hata hawa watu unaona wakizunguka wakisema hakuna Mungu, walianza na mwili na roho, sasa wanamalizia nini?
Na mwili.
Wanamalizia na mwili.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cherede usikilie tu hapo. Watu huwa wanarogwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema watu huwa wanarogwa. Inasemaje?
Enyi Wagalatia msio na akili,
Enyi wana Rehobothu, hey, not inyuĩ ndĩrera. Nyinyi mko na akili.
Sisi tuko na akili.
Nyinyi mko na akili.
Tuko na akili.
Ni kuibiwa zimeibiwa.
Yes.
Nyinyi mko na nyota, ni vile zinafanya kazi na watu wengine.
Amen. Yes.
Lakini leo walio waroga lazima waachilie.
Leo. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Ati kwa hivyo unaweza kuibiwa mpaka akili.
Yes.
Kama nyota imeenda, hata akili inaweza enda.
Inaweza
Uache kufikiria mambo ya kazi. Kana tutiranyitana.
Twanyitana.
Hii ni Biblia inasema. Kwa hivyo kuna uchawi. Bwana asifiwe.
Amen.
Waweza kurogwa. Huwezi anza na roho umalizie na mwili.
Hapana. Yes.
Huwezi jua kuna Mungu alafu baadaye uambie watu hakuna Mungu.
Ndio. Yes.
Ati nĩ hĩndĩ ndamenya kanitha gũtirĩ kĩ.
Ngai.
Huyo mtu alianza na mwili, na roho.
Hapana.
Sasa amekuja amesikiza watu, ameingia katika mwili. Enyi Wagalatia.
Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga
Aha. Kwa hivyo mtu anaweza kurogwa. Kwa nini?
Kabisa.
Aha.
ninyi ambao Yesu Kristo aliweka wazi mbele ya macho yenu ya kuwa
Ehe.
Amen.
amesulubiwa.
Tusomee tena.
Lazima tuende level ingine kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tumekataa kuzuiliwa.
Jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Hata kama ni mchawi wa familia alikuroga, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Yes. Amen.
Hata kama ni mchawi wa familia alikuroga, akuachilie.
Yeah. Amen.
Amen. Yesu Kristo aliweka wazi mbele ya macho yenu kuwa
Sulubiwa.
amesulubiwa.
Ehe. Verse 3. Ehe.
Verse 3. Je, mlikuwa wajinga namna hii baada ya kuanza katika roho mnataka
Kamilishwa.
kukamilishwa sasa katika mwili?
Haya, sasa enda sasa. Sasa enda vizuri sasa. Hiyo ilikuwa microphone testing. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio kusoma alikuwa anasoma, ilikuwa mic testing.
Amen. Mic test.
Mic testing.
Ndio hiyo.
Sasa sikia akisoma.
Aha.
Enyi Wagalatia.
Okay. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliweka wazi mbele ya macho yenu ya kuwa
Aha. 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 Verse 3.
amewasulubiwa? Je, mlikuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho mnataka kumalizishwa sasa katika mwili.
Ya Kikuyu.
Kaĩ mũrĩ akĩgu atĩa?
Aha.
Mwambĩrĩirie na roho wa Ngai na rĩu mũrenda kũrĩkĩrĩria na hinya wanyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaĩ mũrĩ akĩigua atĩa?
Mm.
Mungu ambaye amewazuilia, Mungu ambaye alikuwa amewabariki, Mungu ambaye alikuwa amewaondolea magonjwa.
Mm-hmm. Yes.
Kuna watu waligojeka wakakufa.
Ndio. Yes. Mm.
Ile ugonjwa ulipitia ikakuua, ukapona, kuna mtu iliua.
Yes. Amen. Amen. Mm.
Ndiũ kana nĩtũranyitana.
Yes.
Kamũrimũ karĩa gakũnyitĩte kahoma, kwĩ mũndũ koragire.
Eh. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia hako kagonjwa tukaite kagonjwa ambaye ulikuwa nako na ukapona.
Mm. Eh. Yes. Ndio.
Kuna mtu imagine alikufa kwa ajili ya hiyo.
Yes. Mm.
Wamama, hebu sikia, ile maternity uliingia ukatoka na mtoto, kuna mtu aliingia akatoka mikono mitupu.
Mm-hmm. Ndio. Ndio. Yes. Amen. Mm.
Imagine kuna mama alienda kujifungua mtoto ambaye ni wa siku moja, akaenda nyumbani bila mama.
Yes.
Sasa kuna watu wamefika hiyo level, walianza na roho, sasa wanatangaza hakuna Mungu, hakuna Mungu.
Mm. Ndio. Mungu.
Kuna watu walianza na roho, sasa wako ndani ya mwili.
Yes. Ni kweli.
Watu walikuwa wanahubiri Mungu, Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Kifo ikaingia ndani ya roho zao.
Mm.
Tumekuja kuwaita mahali shetani anawatumia ili waseme hakuna Mungu.
Yes. Yes. Ndio.
Tumekuja kuwahirisha na tumekuja kufunga hao ambao wanazunguka wakisema hakuna Mungu.
In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Oh yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuwe watu wanaelewa maandiko. Kwa hivyo watu wamerogwa.
Amen. Yes.
How comes mtu alikuwa anachukua microphone na anahubiri Mungu na saa hii anasema hakuna Mungu, ati gũtirĩ igũrũ rĩthiagwo, ati igũrũ nĩ kwĩrĩrwo.
Mm.
Sisi ndio tutaprove kuna mbinguni na kuna Mungu.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Utaprove namna gani? Ukiita Mungu, kama ni gari unataka, unamuita inashuka.
Amen.
Tuliulizana hapa asubuhi, Mungu ako kwa baa, na mbona hawa watu wako kwa baa ndio wako na magari? Lazima ujiulize haya maswali. Wale watu ambaye hawana Mungu ndio wanaishi ploti zao, wamejenga ma estate. Enda saa hii kwa matajiri, hawaendagi kanisa. Sisi tuko kwa kanisa tuna sweti masaa mawili tukisifu Mungu. We unatoka hapa tuna jaso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukifanya kazi kuna wale wanachukua katika rohoni.
Mm.
Nani amewaroga? Kila mrogi aliyokuroga kuanzia saa hii, hiyo urogi haina nguvu tena.
Yes. Oh yes. In the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo akaangalia Wagalatia akawauliza, watu hawa wa Githurai nani amewaroga?
Mm. Yes.
Biashara zilikuwa zinanawiri, sasa zinarudi chini.
Ndio. Yes.
Mlikuwa mnaongea na dini, sasa laini zote hazishuki.
Ndio. Mm.
Nani aliwaroga?
Yes.
Mlianza na roho, mnamalizia na mwili.
Mm.
Hii ni pepo na ni lazima iondoke katika anga yako, katika biashara yako, lazima wakuachilie.
Kwa jina la Yesu. The name of The name of Kwa jina la Yesu.
Haijalishi nguvu zao, hatupigani na mwili, tunapigana katika rohoni.
Yes. Hapana. Amen.
Wanajiita Illuminati, wanajiita wachawi, wanajiita waganga, wanasema wako na hekima ya kuiba nyota.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio ujue si mchezo. Wakati Yesu alizaliwa, kuna watu walikuwa mbali, lakini waliangalia nyota, wakaona kuna mfalme amezaliwa. Kana tiguo?
Niguo.
Wakaenda na miguu mpaka kwa mfalme Herode, kwa sababu walikuwa wanajua mfalme huwa anazaliwa kwa mfalme.
Yes.
Si ni kweli? Ni wajanja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima mfunguke macho. Tokoinĩra Ngai ũkoima na gũthigina, sio kusifu tu na unarudi na jasho kwa nyumba.
Ni kweli.
Ukitoka hapo unarudi na baraka katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ukiingia kwa hiyo kazi, customer wakikuona wanakuachia baraka.
Yes. Amen.
Imagine tangu last year. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu labda umefanya last year, mwaka imeisha, lakini kuna mtu ambaye hajaokoka amejenga nyumba na amenunua gari.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Mungu akomesha maadui.
Amen.
Inua mkono wako. Ile nyota yote ambayo imeibiwa.
Yes.
Kila mchawi aliyekuibia kwa ndoto.
Ndio.
Kila mchawi aliyeiba mali yako.
Yes.
Kila mganga aliyekuibia kwa ndoto.
Yes.
Kwa jina la Yesu, hiyo nyota irudi.
The name of
Irudi.
Tunasema hiyo nyota irudi kwa jina la Yesu.
Irudi. Receive it in Jesus' name.
Toka gutiria mathiko macio marabangĩte.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akawaambia wasimame. Alipoguza jeneza wakasimama.
Amen.
Akaambia kijana, kijana amuka.
Ndio.
Alafu
Kijana kuambiwa inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine yule maiti akaamuka akaanza kuongea. Kwa hivyo mtu ambaye amekufa anaweza kuongea. Tuko pamoja?
Yes.
Nani alikuzima? Maandiko inaongea kuhusu kuzimwa. Kuna watu walikuwa na say, saa hii hawasikiki.
Yes.
Tulikuwa tunasikia waimbaji, saa hii hakuna.
Hakuna.
Politician tulikuwa tunawasikia, hata tunauliza walienda wapi?
Yes.
Kumaanisha hao watu walizimwa.
Yes.
Hawana kinywa, hawawezi kuongea, sababu walikufa rohoni na wakazimwa.
Ndio. Yes.
Lakini Yesu alipokuja, kijana akaanza kuongea.
Yes.
Amen.
Siurudishiwe sauti yako.
Amen.
Wewe ulikuwa unasema kwa familia, wewe ambaye ulikuwa ni wewe kusema katika familia na walikuzima, inuka tena, anza kuongea, chukua usemi wako.
Oh, yes. Oh, yes. Ndio. Yes. Amen. Yeah. Oh, yes.
Hata kama kwenu wanainamia miungu, hata kama kwa familia yenu wanaabudu miungu, wewe sio wa miungu,
Amen. Oh, yes. Oh, yes.
Oh, yes.
wewe ni wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akamwambia kijana amuka, akaanza kuongea. Leo naona mtu akirudishiwa sauti yake.
Amen.
Naona ukirudishiwa authority yako.
Amen.
Mahali hungefika, kuanzia leo ufike.
Amen.
Amen.
Tunanenea ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Niwe kwa ndio maikara kama tali gũkũ. Yaani kuna mtu anaishi ni kama hayuko huku kwa sababu aliibiwa. Mawazo inaenda mbali sana.
Yes.
Mwili ndio inakuwa kwa nyumba ama kwa kanisa, lakini mawazo iliibiwa. Hiyo pepo iwaondokee katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Jina la Yesu.
Hebu endelea tusikie.
Akampa mama yake, hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hofu ikawashika wote. Kuna watu watashikwa na hofu kwa yale Mungu anakuja kutenda.
Yes.
Amen.
Nasema kuna watu wanakuja kushikwa na hofu. Mucemanĩtie nao ũgĩtwarithia matakaya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema mkikutana na wao, ukidrive gari yako, mkikutana na wao, ukimeta kũhingũra nyũmba.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefungulisha manyumba katika ulimwengu wa kiroho.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumefungulisha magari katika ulimwengu Ani maramenya ũrĩa ndĩroiga.
Receive it Jesus' name. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nĩ maramenya ũrĩa sababu kuna manyumba tutafungua mwaka huu.
Turauga.
Amina.
Kuna magari tutadedicate mwaka huu.
Amen.
Kuna safari za ng'ambo tunaenda mwaka huu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumekataa kunyamazishwa.
Amen.
Nĩ maratũhingĩrĩirie mũno.
Sana.
Rĩrĩa Ngai witũ arokire, aratwĩra hũra na ibara na mtatoboa.
Yes. Amen.
Inasemaje?
Mama yake, Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake.
Ehe. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu ameangalia
Kwetu watu
Watu
watu wake.
wake.
wake
Na Mungu ameangalia watu wake. Mungu amewaangalia.
ametuangalia.
Pokeeni kuangaliwa na Mungu.
Amen.
Jicho la Mungu liko juu yako.
Thank you, Jesus.
Amen.
Hata kama hungeendesha gari, hata kama huna akaunti, Mungu akutembelee
Asante Yesu. Asante Yesu.
Amen.
Amen.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu nataka tunyamazishe hapa katika Marko 5:21. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu nataka tunyamazishe. Marko kuma kwĩ Mathayo ũingĩre Marko ũtũrorere 5 na ũingĩre hau 21 tondũ he kairĩtu tũrenda kariũke. Kuna kitu nataka kifufuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu wako hapa alizikwa.
Yes.
Kuna mtu wako hapa alizikwa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Hawa wachawi na waganga hawana mamlaka na hawana uwezo juu yetu.
Hawana. Hawana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, tuendelee. Kwa hivyo Yesu akaahirisha mazishi, kilio kikaondolewa kwa hiyo familia.
Yes.
Wewe ambaye haukuwa na kazi, kazi iliibiwa, kazi ilimezwa, upokee hiyo kazi.
Amen.
Hii mambo naongea itafanyika.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema hii mambo naongea itafanya nini?
Tafanyika.
Itafanyika. Inasemaje?
Marko 5 mstari wa 21.
Haya.
Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo,
Nikia.
wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari.
Aha.
Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomuona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi.
Aha. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni Jairo.
Yes.
Alikuwa katikati ya watu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na mtoto mgonjwa.
Yes.
Akiwa katikati ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaambia Yesu, amen, kuja kwa sababu mtoto wangu ni mgonjwa.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu hapa mtoto wake ni mgonjwa.
Yes.
Na siongei mtoto wa mwili, naongea mtoto wa kiroho, mtoto ambaye ni biashara, mtoto ambaye ni gift umepewa na Mungu.
Ndio. Amen. Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini umegojeka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini haina ladha.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haina ladha.
Aina.
Yesu sasa ni wewe ameangalia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe sasa anataka kutembea kwako.
Amen. Oh yes.
Na imagine atatembea ukiwa hapa.
Atembee. Atembee.
Anatembea kwako saa hii.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Ikaendelea nikasemaje?
Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsongasonga.
Aha. Aha.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani huyu mama alikuwa mgonjwa. Alikuwa na ugonjwa ya kutoa damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anatokwa na damu.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini katikati ya watu akawa na imani ya kwamba nikiguza tu vazi tu la Kristo, Bwana asifiwe,
Yes. Vazi. Yes.
Amen.
nitapokea uponyaji.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapitia katikati ya watu.
Yes.
Nakwambia utapitia katikati ya watu.
Amen.
Kuna watu watakuangalia, waulize ulipita aje.
Amen.
Oh yes.
Nakwambia kuna watu watakuangalia, waulize huyu alifika huku wapi.
Yes. Hallelujah.
Kuanzia leo uanze kufanya mambo yako na siri.
Amina.
Wacha kuongea na watu sana, wacha kuwaambia mipango yako.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao unaita majirani ndio wanapigana na wewe.
Yes. Ndio.
Si tumesikia asubuhi ya kwamba kuna nabii anapigana na mtu na ni jirani wanakaa pamoja.
Yeah. Yes.
Kikulacho tumewanyamazisha wote.
Kinguoni mwako. Jesus.
Hawa ambao wamerefuka sana na kuzima.
Yes.
Watu.
Yes.
Kuna watu ambaye kazi yao ni kuvunja wale wengine miguu.
Yes.
Sio kila mtu unahitaji kwa maisha yako.
Yes.
Ndio.
Ndwire mũrata ũguo.
Niguo.
Ti mũndũ wothe ũrabatara.
Wothe ũrabatara.
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Sio kila mtu unahitaji.
Oh yes.
Yes.
Siku moja Mungu aliambia Abraham, toka katika familia yenu, toka katika nyumba ya baba yako,
Yes.
Oh yes.
nenda mahali nitakuonyesha.
Oh yes.
Akabeba mke wake, mali yake, agicoka agĩkua gakuha getagwo Loti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toa Loti kwa maisha yako.
Oh yes.
Kuna watu wako katika maisha yako na ndio wamekuweka na hii shida.
Yes.
Kuna watu unaita marafiki, kuna watu unasema ni wenu na mnakaa na wao hapa kwa hapa.
Yes. Oh yes.
Icio ni python, wanajua ukienda na wanajua ukitoka.
Eh.
Oh yes.
Hautafaulu, utadelay kila wakati kwa
Yes.
Yes.
sababu ya jicho ya hao watu.
Ndio.
Ni kweli.
Ni watu wawivu, hawataki kuona ukiendelea. Kama kuna kitu kibaya, ni watu ambaye hawafai kuwa kwa maisha yako, lakini makwamĩte harĩwe mathungũkaga magacoka ha.
Au
Au.
Wewe hujawahi ona hivyo?
Wako.
wako.
Wanazunguka, lakini ndani yao ni python ndio wamekufunga mpaka wakati ambaye wataondoka, ndivyo baraka zako zitaanza kuongezeka.
Yes. Amen.
Aka kamutu kanaitwa Loti kakatoka na Abraham, wakaenda wakaenda, na kwa sababu Abraham alikuwa na anointing kakabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja kakaambiwa na Abraham, kwa sababu tumetajirika sisi wote, chagua mahali ambapo unaona ni pazuri, wewe uende ukaishi hapo. Umekuwa na mifugo mingi, umekuwa na magari mingi, hata parking hakuna.
Ndio. Yes. Ndio.
Sasa chagua unataka kwenda wapi. Kakaangalia vizuri na kakaona mahali kunakaa vizuri, kakasema nataka kwenda wapi? Nataka kwenda pale chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kalikuja kakafyekwa hapo. Sikalifyekwa, ndio maandiko inasema mahali kalichagua kunaitwa Sodoma.
Sodoma na Gomora.
Kulikuja usiku moja, Mungu akashusha moto. Bwana apewe sifa. Na kakaweza kuchomolewa pale.
Amen.
Toa Loti kwa maisha yako. Hawa ni wachawi wametuzingira.
Amen.
Ndio.
Tunakaa kwa waganga, tunaishi na mapepo, tunaishi na watu ambao wametuzingira sana, na unafikiria ni rafiki.
Yes. Yes. Ndio.
Yes.
Sio rafiki, ni pepo, ni shaitani, na ni
Yes.
Yes.
lazima akuondokee.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He handũ ũtangiuma. Hiyo biashara ambayo uko nayo, kuna mahali hauwezi enda
Ndio.
Yes.
kwa sababu ya jirani mchawi. Si hata Paulo ametuambia nani amewaroga enyi wa Galatia.
Yes.
Kwa hivyo mtu anaweza kufanya nini?
Waroga.
Kurogwa. 35 inasemaje?
Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi
Wakati Yesu alikuwa anaongea, kukakuja kibutu. Kĩndũ gĩothe kĩ njĩra gĩgĩũka gũkũhoria, Ngai witũ akĩhoria mbere.
Oh yes. Amen.
Nasema kila mtu ambaye ako njiani na amekuja kukuzima, kabla hawaja kuzima, Baba wa mbinguni awazime.
Yes. Ndio. Ndio. Na wazima pasta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
The name of Jesus.
Kabla Yesu hajamaliza kuongea na watu, kabla Jairo hajaongea na Kristo, kukakuta watu.
Oh yes. Ndio.
O rĩrĩa wathiĩ kũgĩa kawĩra, mũciari akarwara.
Yeah.
O rĩrĩa wathiĩ kũheo chama, mtu wa familia anagojeka.
Yes. Ndio.
Wakati umepokea mshahara, mtoto jioni joto inaruka juu.
Ndio. Yes.
Hii ni pepo.
Ishindwe. The name of Jesus.
Sasa hao ni mamessenger. Wakati anaongea, messenger akakuja akasemaje?
wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu?
Kwa hivyo hey, ati inasemaje?
O hĩndĩ o ĩyo Jesu augaga ũguo rĩ, hagĩũka andũ matũmĩtwo kuuma kwa Jairũ
Kwani.
Aha.
makĩmwĩra atĩrĩ.
Mũrogi ũcio matũmĩte moke gwaku
Aha.
Eh.
mahũndũke na njĩra ĩyo megũkĩte nayo.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Message iwe kũrehagwo ĩtarĩ ya gĩkeno.
Yes.
Tunasema hiyo message ambayo ilikuwa rohoni, hiyo mitume ya kishetani
Yes.
Oh yes.
haitafika kwako.
Amen.
Atũmwo a ngoma matigakinye gwaku.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Ehe.
Tiga gũthĩnia mũrutani rĩngĩ, mwarĩguo nĩakuĩte.
Ũkĩria John aigue kiugo. Amusa John asikie neno.
Yes.
Ehe. Ati atia?
O hĩndĩ o ĩyo Jesu augaga ũguo rĩ, hagĩũka andũ matũmĩtwo kuuma kwa Jairũ makĩmwĩra atĩrĩ, tiga gũthĩnia mũrutani rĩngĩ, mwarĩguo nĩakua.
Ehe. Aha. Aha. Ehe. Ehe. Sikia. Ehe.
Nake Jesu Akĩaga gũthikĩrĩria ũrĩa moigaga, akĩĩra Jairũ atĩrĩ, "We ĩtĩkia na ũtige gwĩtigĩra."
Ehe. Atia. Ehe.
Magĩgĩthiĩ.
Bwana Yesu asifiwe. Somera hau wega.
Amen. Magĩgĩthiĩ.
Rudia hapo.
Nake Jesu akĩaga gũthikĩrĩria.
Nake Jesu akiaga.
Akĩaga gũthikĩrĩria.
Gũthikĩrĩria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Yesu hakuwasikiliza. Kwa nini unasikiliza ati biashara yako inakufa?
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini unasikiliza watu wakisema hii kazi yako naona ni kuisha inaisha? Wacha kuwasikiliza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema usiwasikilize.
Amen.
Kwina ripoti tutarithikagĩrĩria.
Niguo.
Kuna message hata kama sio mtu ameinena, hata kama ni macho inaona, kuna hali tutasema hii hali sio yangu.
Yes.
Yes.
Amen.
Yes, hali ya umasikini sio yangu.
Amen.
Yesu aliwaambia wacha kuwasikiliza.
Yes.
Kwa nini? Tondu Jesu nĩamenyaga nĩ niĩ muoyo na nĩ niĩ kũriũka, na mũndũ wothe ũnjĩhokete
Yes. Yes.
Mm.
ona angĩgakua nĩagatũũra muoyo.
Yes. Amen.
Kamĩra gothe gakuĩte nĩhokete Jesu katarudi uhai.
Yes. Yes. Amina.
Kana tiguo andũ a Ngai?
Niguo.
Kwa sababu tuko na neno la Mungu na tutalifanyisha kazi.
Amen. Amen.
Shetani apende asipende.
Yes.
Walisema hatutaendelea, wakasema hatutainuka, wakazima mifuko, wakatuwekea limitation, lakini Yesu asubuhi na mchana wa leo anasema
Uh-huh. Oh yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Mm.
usiwasikilize.
Amen.
Usisikilize hali yako.
Amen.
Hallelujah.
Hata kama uko na deni, hata kama hauna bahati, unasema mimi sio kati ya wale wako na bahati.
Yes. Yes.
Yes.
Sio bahati.
Yeah.
Kwa Mungu hakuna dalili ya mvua.
Yes.
Hata wakati wa Elijah hakukuwa na dalili.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ahabu hakuwa anaona kama kunaweza nyesha, lakini nabii alikuwa amesema kutanyesha kwa neno langu.
Ndio. Kweli.
Si useme kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nimefunga kwa mchawi.
Nimefunga kwa mchawi.
Sema nimefunga kwa mchawi.
Nimefunga kwa mchawi.
Anga ya mchawi nimefunga.
Nimefunga.
Funga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kũngĩ nĩ gwĩtĩkia tu na kwaria.
Yeah. Amen.
Yaani unaongea tu na unaamini.
Amen.
Haya.
36.
Aha.
Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Aha. Aha. Aje. Aha. Aha. Amini tu.
Yes.
Tuendelee.
Wala hakumruhusu mtu afuatane naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unaona ile shida ilikuwa na Abraham.
Mm.
Aliambiwa na Mungu aende.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akachukua nani?
Lord.
Loti.
Mm.
Lakini Yesu hakuna mtu alifuatana na yeye isipokuwa tu inasako wale watu ambao alikuwa anaenda na wao.
Hapana. Mm. Yes.
Nani wewe unatembea naye? Nani anaweza kufunika uchi wako? Sio kila mtu unafaa kuwa na yeye.
Yes.
Sio kila mtu anafaa kuja kwako.
Oh yes.
Sio mtu yoyote anafaa kujua ndani ya nyumba yako.
Yes.
Wengine ni Loti. Leo ukitoka hapa, nenda uambie Loti aliye kwa nyumba yako,
Oh yes. Ndio.
Yes.
hata kama ni spirit, uiambie itoke.
Yes. The name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Ni kule kundu utagathiĩ.
Yes.
Mm.
Kuna mahali utafika kama hutaweza kugundua mambo ingine.
Kweli.
No ũthiĩ ũgũre kĩndũ ta gĩkĩ, waweza kununua meza kama hii na iwe ni Loti.
Ndio.
Ũige kĩndũ nyũmba ikorwo ni monitoring spirit.
Yes.
Na kwanza ukiota ati Mungu anakuonyesha kitu kwa nyumba, kahiũ ama kiti, ati kwa nini Mungu ananionyesha mambo ya hii kiti kila wakati? Hiyo iko na meaning. Hiyo kitu umenunua.
Yes.
Hizi vitu tunanunua, mjue zingine zinatoka mpaka kwa hao watu nawaambia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ambaye wanaabudu miungu.
Amen.
Kuna zingine unaweza kununua second hand, ulete kwako kwa nyumba, wirehere thina. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu atakaza nyumba yako.
Amen.
Amina.
Kila jicho ya kiuchawi iliyo kwa nyumba yako iondoke kwa jina la Yesu.
Yes.
Jina la Yesu.
Kwa hivyo Yesu akasemaje? Hakuenda na watu wote.
Mm.
Ehe.
Hakufuatana na hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo.
Ehe. Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alienda tu na watu watatu, wale ambaye hawawezi kutoa siri yake.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambaye hawawezi kukutoa uchi wako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaweza ingia kwako
Amen.
Yes.
waende wakakuhaibishe. Bwana asifiwe. Kuna watu unaweza kuambia yale unapitia, waanze kukupiga na hiyo shida yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanzia siku ya leo, wajue marafiki,
Yes.
Yes.
Ni kweli.
jua wale ambao unatembea na wao.
Yes.
Sio kila mtu anafaa kuwa kwako, sio kila mtu anafaa kuwa kwa simu yako.
Oh, yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuoka gũtĩria thũ ciaku, tumekuja kuwa
Nĩguo.
Teria.
Kuahirisha.
Wairisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tunawateria wale walisema wameangalia hivi,
Ni kweli.
Yes.
waone kazi yako ikiisha, wataangalia,
Eh.
Yes.
wagoje, wagoje mpaka walale.
Yes.
Amen.
Siku moja maandiko inasema katika kitabu cha Mitume 28, siku moja ni nani? Ni Paulo alikuwa ametoka wapi? Pale Potima, eh? Hapana, wapi? Acts 28, mahali alitoka kwa merikabu akaingia, wakaenda wakakuta watu, wakawasha moto, nyoka ikachomoka. Si ndivyo Biblia inasema?
Mm. Yes.
Ikamuuma mkono.
Mm.
Si ndivyo maandiko inasema katika Acts 28? Watu wakasema hakika huyu mtu lazima atakufa.
Mm.
Imagine waligojea, wakagojea, wakagojea, wakaona hakufi.
Yes. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakamubadilisha jina, wakaanza kusema ino ni Ngai.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wanagojea waone ukiisha, wanashindwa kwa nini huyu hajaisha.
Yes. Mm.
Watajua uko na Mungu kuanzia siku ya leo.
Amen. Amen.
Enda na roho ya Mungu, enda na roho ya kubarikiwa, enda na roho ya kuinuliwa, enda na roho ya baraka.
Amina. Amina. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Arĩa mameririe wĩra waku, wale walimeza kazi yako, wale walimeza ndoa yako, wale walimeza watoto wako, kuanzia saa hii tutawafinya.
Eh. Oh yes. Ndio. Yes. The name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Mungu awafinye, malaika wa Mungu awafinye, watapike maisha yako, watapike ndoa yako, watapike watoto wako kwa jina la Yesu.
Amin. Afinye. Amina. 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 Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha. Alienda na watu watatu tukimalizia.
Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine Yesu alipofika pale alikuta watu wanafanya nini?
Wanalia.
Naomboleza.
Alikuta watu wanalia. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Yesu no kumathekerera mathekereire akimera, aliwachekelea akawaambia mtoto hajakufa, hata alipita katikati yao. Kwa nini mnalia? Ni mtoto amefanya nini?
Amekufa.
Amekufa.
Naye akawaambia sio kukufa, amera
Amelala.
Amelala.
hinga icio ikiambia gutheka na nĩ kũrĩra ciĩkaga atĩa?
Eh.
Yatheka.
Ciarĩraga.
Kuna watu wanalia na wewe, lakini ndani yako ni kucheka wanacheka.
Mm. Yes.
Yes.
Tunaelewana?
Yes.
Kuna watu wanalia na wewe. Hey, kawira ni guthira garathira. Hiyo kazi ni kuisha inaisha.
Ehe.
Mungu ata provide.
Oi.
Wakitoka hapo wanaenda wakicheka.
Nje.
Nigathire piũ.
Mm.
Mm.
Ngombe icio irotoma.
In the name of Jesus.
Arogi acio marotoma.
Arotoma.
Hawa wachawi waliokuzima, Mungu
Yes.
Washindwe sana. In the name of Jesus.
awazime.
Awazime.
Alafu ikawaje?
Akaona ghasia wakilia wakifanya maombolezo makuu.
Ehe. Ehe.
Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia?
Ehe. Ehe.
Kijana hakufa, bali amelala tu.
Ehe. Ati kwa hivyo kazi yako usifikirie imekufa. Ndoa haijakufa, ni kulala ilikuwa imelala,
Yes.
Yes.
Ndio.
lakini tumeita katika rohoni iamke sasa
Yes.
Iamke.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
The name of Jesus.
Aha.
Kamcheka sana sana.
Wakamcheka hinga icio. Aha.
Mm.
Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alipokuwamo yule kijana.
Mhm. Ehe. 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 Mhm. Mhm. Ehe. Aha.
Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha, Talitha kumi, tafsiri yake msichana na kuambia,
Aha. Ehe. Ehe. Ehe.
Ino.
inuka.
Ehe.
Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12.
Mhm. Mhm. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipofika pale, amen, akaitana Talitha kumi, msichana mdogo amuka.
Amen.
Haria hothe Jesu athiaga, haria Jesu athiaga, haria hothe Jesu athiaga, mahali popote Yesu alikuwa, Alikuwa anatenda mema.
Oh yes. Oh yes. Ndio. Amina.
Siku ya leo Roho wa Mungu ako hapa.
Yes. Yes.
Anza kutenda mema.
Amen.
Anza kufufua kazi.
Amen.
Anza kufufua biashara.
Amina.
Ndoa zifufuliwe kwa jina la Yesu.
Oh, yes.
Amen.
Kile Jesu ahutagia ũguo no kũriũka kĩariũkaga. Tumeomba siku ya leo, tunamuomba siku ya leo, huo mkono wa Mungu uguze maisha yako, uguze kazi yako, uguze anga yako, uguze familia yenu katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Yes. Amen. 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 Jesus name.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu
Mara wakasagaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile. Akaamuru apewe chakula.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Koguo Jesu akiuga aheo
Irio.
Irio.
nĩ ũndũ wa ng'ara nĩ aramenya ng'aragu ĩrĩa wĩnayo.
Mm.
Jesu nĩ aramenya ng'aragu ĩrĩa wĩnayo.
Nĩoĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajua njaa ile uko nayo.
Yes.
Hata ukipata 20,000 saa hii utaanza kusema naiko sio kafote.
Yeah.
Oh yes.
Itagwo ng'aragu.
Niguo.
Inaitwa njaa katika rohoni.
Yes.
Yesu anajua ile njaa ambayo uko nayo.
Yes.
Oh yes.
Pokea pesa.
I receive it.
Amen.
Pokeeni pesa.
I receive it.
Amen.
Tunafungua katika rohoni.
I receive I receive it in Jesus' name.
Pesa iliyozimwa, pesa iliyofungwa. Na wale ambao huwa mnacheza, wale ambao huwa mnacheza tukisema rohoni pesa ifunguliwe,
Yes.
Yeah.
mjue ni kweli.
Ni kweli.
Wednesday na leo asubuhi tulijua kuna pesa huwa zinafungwa katika rohoni.
Ndio. Yeah.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, tukisema wewe ni tajiri, wewe unaota ukidrive magari, ukijenga manyumba, ni mali imekamatwa rohoni.
Yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Mungu arudishe kile kiliibiwa
Amen.
Yes.
katika jina la Yesu.
Oh yes.
Reke tukirie andũ aya mwisho.
Niguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amina.
John 19 verse 31 tumalize nayo. Hawa watu wanavunja watu miguu, hawa walikuvunja miguu katika rohoni. Amen.
Amen.
John 19 verse 31. Kuna watu huwa wanajua kuvunja watu miguu. Si hawa watu Mungu awanyamazishe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya. Bwana asifiwe.
Amen. Basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio miili isikae juu ya msalaba siku ya Sabato.
Haya, rudisha vizuri, rudia tena.
Basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato. Maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ilikuwa
Siku kubwa.
Siku kubwa.
Aha.
Walimuona Pilato miguu yao ivunjwe. Walimuomba Pilato miguu yao ivunjwe.
Yes, twende vizuri sababu hii kitu tunaweka kwa Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Turudie tena kuanzia pale umeanza.
Basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato. Maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa. Walimuomba Pilato miguu yao ivunjwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusomee Kikuyu inasema namna gani verse 31?
Thutha ũcio anene a Ayahudi magĩthiĩ makĩhoya Pilato rũtha rwa kunanga magũrũ ma andũ acio mambĩtwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Can you imagine? Katika ulimwengu wa kiroho kuna watu huwa wanavunja watu miguu. Watu wakijua uko na spiritual speed. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakuja kwako, wanaomba ruhusa katika rohoni, kama vile waliomba ruhusa wavunje miguu ya nani?
Yes.
Yeah.
Ya Ayubu. Ayubu nĩ magũrũ aunangirwo kwa sababu ya utajiri.
Yes.
Shetani alienda akaomba ruhusa.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe, ili azime na anyamazishe Ayubu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa nao kulikuwa siku ya Sabato, wakaenda wakaomba ruhusa wavunjavunje miguu ya wale watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wavunjavunje miguu yako kwa sababu umekaribia kubarikiwa.
Wanaona umebaki kidogo ujenge nyumba, wanaona umebaki kidogo uinuliwe, wanaona umebaki kidogo ukule hiyo promotion, ukule hiyo tenda, upokee hiyo baraka.
Yes. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Oh yes. Mm. Amen.
Sasa wanaomba katika rohoni, wameingia kwa maombi, kama vile mmesikia nabii mwingine hapa anafanya nini? Anaomba, anazima mtu mwingine. Mwathani agocwo, nigetha ndagatungate.
Amen.
Kuna watu wanavunja, wako na hekima ya kuvunja watu miguu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngai ndakareke ũcemanie nao, na kama wamekuvunja miguu kuanzia saa hii wambĩrĩria kũrikaba miguu iliyovunjwa ianze kupona sasa, utimishe kusudi la Mungu.
Amen. Yes. Ndio. Amen. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makihoya rũtha maunange magũrũ ma andũ, yaani wakaenda wakaomba ruhusa wavunjavunja miguu ya watu.
Nĩguo.
Yes.
Kama uko hapa na ulivunjwa miguu katika ulimwengu wa kiroho, hiyo miguu ipone kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Tunasema upone kwa hiyo biashara, upone kwa biashara, upone kwa hiyo kazi, ubarikiwe na uinuliwe.
Amen. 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 Amen.
Haya, aha.
Ona rwa gũcuurũria mĩĩrĩ ĩyo kuuma mĩtharaba-inĩ igũrũ.
Aha.
Moririe metĩkĩrio gwĩka ũguo tondũ mũthenya ũcio warĩ wa kwĩharĩria kwa Ayahudi nĩguo marokere Thabatũ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sikia wachawi maunange magũrũ nĩguo maroke kanitha hinga icio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana walikuwa kwa waganga na saa hii kwa mako kwa makanisa, wanajua vile walikuzika na maikarĩte ũguo makanitha-inĩ kũngĩ, makiuga atĩ mwathani no mwega na ni wachawi.
Yes.
Yes.
Jana walikuwa katika sirini wakipanga mipango miovu, sababu wako na hekima
Ndio.
Ndio.
ya kumaliza wale wengine.
Yes.
Nĩ twamahoria matanatũhoria, tunasema tumewanyamazisha.
In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Kama walikuzima kuanzia saa hii, kĩrĩa maire gwaku kĩambĩrĩria gũcoka, kile walikunyang'anya kianzie kurudi, kile waliiba kwa watoto kirudi kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Yeah. The name of Jesus. Yes. Kwa jina la Yesu. Oh yes. The name of Jesus.
Hiyo miguu ulivunjwa ianze kupona.
Yes. The name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulisema hapa tunadikirea kila utajiri ulio sirini lazima ingie kwa hii mifuko.
Yes. Oh yes. Amen.
Hii mifuko lazima itembee na pesa, lazima mtembee na mali wazee, lazima baraka zenu mupokee.
Amen. Amen. Kwa jina la Yesu.
Wamama lazima muinuliwe, lazima mwende level ingine katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Aha.
Matiendaga mĩĩrĩ ĩyo ya andũ acio ĩkorwo ĩ mĩtĩ igũrũ mũthenya wa Thabatũ.
Matiendaga ĩkorwo ĩ mĩtĩ igũrũ, marotoma arĩa matendaga nginya gũtware level ĩngĩ.
Nĩguo. Marotoma.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngai nĩ egũgũthiĩ mbere, koguo tiga gwĩtigĩra.
Amina. Oh yes.
Mungu ataenda mbele yako. Kwa hivyo wacha kuogopa, usiogope wachawi.
Amen. Yes. Ndio.
Kila kitu huwa tunafanya ni kujua tu kuomba.
Oh yes. Amen.
Shida ambayo tuko nayo ni kukosa maombi.
Ndio.
Ukiangalia kidogo hiyo Ephesians, Waefeso 6:10, na sasa ukimaliza hiyo ufunge kabisa ndio tuombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona vile maandiko inasema hatupigani na mwili.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Ndio.
Lakini katika rohoni kuna watu wanajiita Baphomet. Mnawajua? Wanajiita Yes, katika rohoni ni wakuu wa mapepo.
Baphomet.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakuu wa Illuminati, mapepo wabaya na waovu. Waefeso iko hapo, tuangalilie Ephesians verse 10.
Verse 10. Verse 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote
Vaeni silaha zote za Mungu
za Mungu mpate kuweza kupigana na hila za shetani.
Muweze kupingana na hila Kwa nini?
Za shetani. Kwa maana kushindana kwenu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza.
Katika wakuu wa giza.
Juu kwa maana kushindana kwenu sisi si juu ya damu na nyama, bali ya juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza.
Jeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo vita sio ya mwili.
Yes.
Hakuna mtu utakutana naye akwambia nakupiga.
Yes.
Lakini ukiota kwa ndoto ndio utajua kuna shida.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ukiingia katika ulimwengu wa roho kwa ndoto, hapo ndipo utajua.
Yes.
Hapo ndipo utajua ya kwamba kuna vita.
Ni kweli.
Ukilala mapepo inakukimbiza, ng'ombe zinapigana na wewe, unafungwa na pingu, pepo zinakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo utajua physical uko sawa, lakini spiritual.